Kinywa. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima. Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mshindane, mbona mikono tainua. Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa hao. Vaa silaha za imani, rejea vitani, wakikuona waseme.
Hata tukaangalia wapi, hata tukatafuta wapi, hakuna kama yeye. Yesu ni shujaa wa mashujaa. Yesu ni shujaa wa mashujaa, hata kwa sura hakuna kama yeye. Sura yake haitamaniki, lakini matendo yake ni makuu. Haleluya! Ndiposa tunasema hakuna kama yeye. Ndiposa nyimbo inaimba hakuna kama yeye. Siku ya leo ni siku ya mafundisho mbalimbali. Haleluya! Na tutajifunza kuhusu manyumba zetu. Haleluya! Tutajifunza kuhusu familia zetu. Siku ya leo ni mambo ya kujifunza katika familia. Haleluya! Kwa hivyo tutajifunza kuhusu familia zetu vile zilivyo. Keti. Kwa majina naitwa Clear Kaka, ni nyanya mwenye wajukuu kadhaa. Haleluya! Amina wengi. Kwa hivyo siku ya leo kuna mafunzo tulianza kujifunza, nitaguzia hayo kwanza, alafu ndio tuingie katika mafunzo yenyewe. Haleluya! Nitaguzia katika nyumba zetu, wapendwa, wamama na nyumba zetu. Nyumba zetu tunafaa tuziweke namna gani? Ni mafunzo ambayo pastor amefunza hapa miaka nenda rudi, maana hii ni mwaka wa pili nafikiri. Wamama, nyumba zetu zinafaa ziwe namna gani? Ziwe safi, kitu cha kwanza. Haleluya. Kitu cha pili, wewe mume wako akitoka nje unafaa uangalie chini ama ufanye nini? Umkaribishe. Haleluya. Kupokea mume wako ni muhimu sana, na kufanya nyumba yako iwe mzuri, iwe safi ni vyema sana. Secondly, katika fedha ya nyumba yenu, wewe pia mpatie mume wako mawaidha jinsi atakayetumia hiyo pesa, jinsi mtakayetumia hizo pesa. Haleluya. Usiwe mtu wa makelele katika nyumba. Tupunguze makelele katika nyumba yetu ili tupate kubarikiwa. Haleluya. Tendo la ndoa lisiwe tendo la matata kila mara katika nyumba zenu, maana hiyo ndio tendo liliyofanya hata wewe ukapatikana. Haleluya. Kwa hivyo hii maneno tuweke katika akili zetu ili tuwe wasafi katika nyumba zetu. Osha nguo za mumeo, osha kila, yani fanya mumeo awe msafi wakati wowote anapotembea. Amina. Tuwache uongo, tutii neno la mumeo la kanisani. Haleluya. Tuangalie upendo wa Yesu na hata katika chakula chetu kiwe kisafi. Haleluya. Kwa maana tusipofanya hivyo tutakuwa tumeingia katika mtego wa shetani ambao hatutakuwa na maisha mazuri. Haleluya. Kwa hivyo hayo tu nimewadokezea wapendwa, ni mambo ambayo tumejifunza hapa na labda wengine tumesahau na tunarudia yale ya zamani, maana mtu husahau mara kwa mara, kwa maana kuna kitu ambacho kinakufanya usisahau. Ukipokea Yesu ndio utakaa na hicho kitu milele, lakini kama hujampokea vizuri moyoni, hata mtu akaimba hapa, tutaimba lakini itasahaulika. Haleluya. Siku ya leo nitaongelea katika watu wawili, wamama wawili. Nitaongelea katika Eve, mke wa Adamu, na nitaongelea katika mke wa Manoa. Haleluya. Twende katika maandiko.
Kitabu gani?
Tuanze na Mwanzo 6.
Mwanzo 6.
Mwanzo 3 anza na mstari wa 4.
Mwanzo 3. Mwanzo 3 mstari wa 4. Kitabu ni cha Mwanzo 3 mstari wa 4, nami nitasoma kwa uwezo wa Kristo Yesu. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi aliutwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Akala. Basi. Nini? Neno langu linasimama katika 6. Huyu mwanamke kabla hajaenda peke yake katika bustani, bwana wake alikuwa amemwambia, wewe ni nyama kutoka nyama yangu, mfupa kutoka mfupa wangu. Kwa hivyo Mungu alipoumba Adamu, Adamu akachukua uwezo wake, akamwambia wewe ni nyama yangu, wewe ni mfupa wangu. Akachukua uwezo akapatia Eve. Eve akawa na uwezo sasa hata wa kutoka peke yake. Hakurudi kuwa msaidizi wake vile Mungu alitaka. Akampa mamlaka pia ya kutoshana na yeye. Maana akamwambia mfupa wangu ni kama mfupa wako na nyama yangu ni kama nyama yako. Yuti ni tunatoshana, tuko sawa. Haleluya. Adamu hii akapanda, hakushuka kawa mwanamke kama jinsi Mungu alivyokuwa amesema. Haleluya. Maana Mungu alitaka mwanamke awe msaidizi, lakini Adamu akampa mamlaka ingine ya kusema wewe ni nyama kutoka nyama yangu na wewe ni mfupa kutoka mfupa wangu. Kwa hivyo wewe na mimi tunaweza kuwa sawa. Mwanamke akatoka akaenda peke yake, maana yeye msaidizi angekaa ndani na wangetembea wote, maana ni kitu kimoja, watembea wote. Lakini kwa nini hakutembea wote wakawa kitu kimoja? Ni kwa sababu mwanamke alipata kiburi wakati huo. Adamu alitamka hiyo maneno, akapata kiburi, akatoka peke yake kwenda kuangalia angalia bustani vile inavyokuwa. Na wakati gani Eve alitenda dhambi? Eve alitenda dhambi wakati alipoona mti, alipoangalia ile mti na kutamani, ndipo dhambi iliingia ndani ya moyo wake. Kabla Eve hajakula, dhambi tayari ilikuwa ishaanza kuingia moyoni mwake, ikawa inaendelea kurotate ndani ya moyo wake. Ndipo ile dhambi ikasababisha accident wakati alitamani mti. Haleluya. Na ndio hiyo wakati alipatia bwanake ale. Kwa nini bwanake hakupinga? Ni kwa sababu Eve alikuwa sasa ameanza kutembea peke yake, hakukuwa pamoja na bwanake. Maana bwanake wangeenda wote, ama Eve angeona nyoka na akarudi nyuma akasema, wacha niende niite mume wangu, wewe hii mambo unaniambia iko sawa hivyo? Lakini hakufanya hivyo, alichukua mamlaka mkononi mwake. Eve alichukua mamlaka mkononi mwake, ndiposa akatenda dhambi peke yake bila kuhusisha mumewe, na akaja akahusisha mumewe, kwa sababu mumewe tayari alishampa mamlaka na alishamwambia nyama yako ni nyama yangu, mifupa yako ni mifupa yako, ukitenda dhambi mimi nimetenda. Kwa hivyo bwanake alikuwa ashakubaliana na yeye. Kwa hiyo hivyo alipotenda dhambi, bwanake tayari alikuwa ashatenda, maana wako kitu kimoja. Kwa hivyo wapendwa, kuna wanawake saidi sampuli hiyo, mwanamke ambao haheshimu kitu cha Bwana. Kuna labda hata mume ameleta vitu vyake viko hapo, kama ni gharama baskeli, kama nini, lakini mtu anatoka nje anasema nisaidie na hiyo baskeli niende nichukue kuni mahali fulani nitakuregeshea. Mumeo hayuko, ni wewe umeokoka. Sasa unasema sisi tumeokoka kwa sababu wokovu hauwezi ukawa mchoyo. Sasa wewe bora uende naye vizuri, uregeshe naye, uregeshe Nzuri. Kitu kama hicho kinavunja nyumba, akienda ikivunjikia huko ama ikiharibikia huko, mamlaka ilitoka kwa nani? Kwa mke. Mume wake mwenye hiyo hakujua. Kwa hiyo yeye atakuwa, hiyo nyumba kama hiyo itakuwa inakaa na watu ambao hawaelewani, mke ana yake, mume ana yake. Wapendwa, wakati mke akianza kutenda mambo yake katika nyumba, nyumba inakuwa wrong offside. Twende katika Manoa na bibi yake. Hicho ni Judges.
13 mstari
Mstari angalia. Imenipotelea.
kuanzia wa pili, somaji.
Waamuzi 13 kuanzia mstari wa pili. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Malaika.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba usikunywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Mstari wa 6. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akasema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana, nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake.
Amina. Tuachie hapo. Na malaika, mume wake alikuwa hayuko, lakini malaika akamwambia maneno mazuri sana, ambapo mama yoyote ambaye amekaa na utasa siku nyingi akiambiwa mambo kama hayo atafurahi sana, aseme mimi kama nitazaa na mimi hii mimba siambii bwanangu, wacha nionee kwa macho na nifiche fiche. Maana katika roho zetu kuna vitu vinataka kuficha, labda unaogopa ukisema itakuwa hivi. Lakini huyo mke aliona yeye hawezi kujiamulia peke yake lolote litakayotendeka katika hiyo nyumba. Haleluya! Ikabidi angojee bwana yake, chochote kitatokea katika hiyo nyumba yao, bwana yake awe amejua. Akaambia bwana yake maneno ile mwalimu mtakatifu nini malaika amemwambia. Ndio bwana yake naye akachukua hekima yake na akataka aonane na huyo mtu tena ili amweleze vizuri. Haleluya! Ndiposa Samuel akazaliwa, ndiposa Samson akazaliwa. Haleluya! Kama ni wanawake wa saa hii angesema heri mimi na malaika amekuja kwangu, niko na uwezo sasa. Mbona hakuenda kwa mume wangu? Kumbe mume wangu hajulikani hata kwa Mungu. Mimi ndio najulikana kwa Mungu. Si unaona Mungu ametuma malaika kwangu. Haleluya! Saa hii wanawake wa saa hii wangesema ni maombi yangu. Maombi yangu imesikia, Mungu amesikia maombi yangu, sasa ameniletea mtu kuniokoa. Si hivyo, utu wema, nyumba nzuri, nyumba ya kujengeka inaanza na partners. Mshirikiane katika kila jambo, liwe litakatifu lisiwe litakatifu, ni kushirikiana. Sasa mkishirikiana, hiyo nyumba itainuka na itakuwa mzuri. Haleluya, tumsifu Yesu. Ushirikiano ni kitu cha maana.
Ndiposa nyumba za saa hii hatushirikiani, ndio kwa mara nyingi kwa nyingi kuna matatizo. Haleluya. Nyumba ina watu wawili, ina baba na mama. Nyumba na kanisa ni kitu kimoja, wapendwa. Kanisa pia ina watu wawili, ina mchungaji na washirika. Haleluya. Hao watu inafaa washirikiane, baba na mama wakishirikiana, hiyo ni nyumba inasimama. Na katika kanisa washirika na mchungaji wakishirikiana, hiyo kanisa pia linasimama. Haleluya. Maana hakuna chochote mshirika atafanya bila mchungaji kuhusishwa, kwa maana mchungaji ndio analeta kila jambo litokayo jema. Atajua jambo jema, atajua jambo baya. Haleluya. Tuone katika nyumba. Soma Samueli 3:8.
Samueli wa kwanza au wa pili?
Second Samueli wa kwanza.
Inasema, na ikiwa usiku wa manane yule mtu akasituka akajigeuza, na kumbe yupo mwanamke amelala miguuni.
Wacha hiyo. Enda Samueli wa pili.
Inasema, basi Abneri akakasirika kwa maneno ya Ishbosheth.
Hapana.
Hapana.
Ya kwanza 3:8. Bwana akamwita Samweli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana aliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa maana hivyo Eli akamwambia Samweli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samweli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samweli, Samweli. Ndipo Samweli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Amina. Eli alikuwa kuhani mkuu, lakini watoto wake hawakuwa wazuri. Kama saa hii washirika mngesema ule pastor hawezi kuwa na neno la Mungu, ule pastor hawezi kushirikiana na Mungu kwa sababu watoto wake ni wabaya. Haleluya. Lakini Eli, ingawa watoto walikuwa wabaya katika hiyo hekalu, Mungu alikuwa bado anamtumikia Eli kwa sababu alimteua. Haleluya. Ni mtakatifu, aliteuliwa katika nyumba ya Israeli. Mungu hakuacha kutumia Eli kwa sababu ya makosa ya watoto wake. Haleluya. Ndiposa Mungu bado alitumia sauti ya Eli ili kupromote waliokuwa chini yake. Kama Samueli alikuwa amekaa hapo miaka yote tangu kuzaliwa kwake, alikuwa anajua story iliyokuwa katika hiyo hekalu, alikuwa anajua kile chochote kilikuwa kinaendelea pale. Lakini vile Mungu alimtumia, alienda kwa Eli na akanyenyekea na akasema umeniita. Ile alitafuta ushauri kutoka kwa Eli ule ambao Mungu aliweka mbele yake kama kiongozi. Haleluya. Hakuangalia nyuma, hakuangalia matendo, hakuangalia kilichokuwa kinaendelea. Aliangalia ni nani kiongozi hapa. Kiongozi yoyote Mungu ameweka, ukitafuta makosa kwake unaangamia. Haleluya. Maana utakuwa unaangalia yale anatenda, lakini si yale Mungu alitenda ndani yake. Kipawa alipewa, uwezo alipewa, na hanyang'anywi. Mungu akitoa uwezo hakuna mtu aweza kukunyang'anya. Na amekupa uwezo wa kuongoza, wewe lazima utaongoza. Haleluya. Wapendwa, usipopenda utaongoza kwa sababu gani? Kile kitu chochote Mungu amekupa hawezi kutoa. Mwenyewe utakutumia vibaya, lakini hawezi kukunyang'anya kwa vyovyote. Ndiposa kupitia kwa Eli Samueli akawa promoted. Samueli akapata kuinuka kupitia kwa sauti ya Eli. Mungu akaita Samueli, maana Samueli alikuwa hajajua Mungu, lakini alitumia sauti ya Eli ili Samueli aende kwa Eli, Eli amueleze ni nini inayoendelea. Haleluya! La sivyo yeye mwenyewe angesimama na kusema sisi sasa siendi, Mungu kama ni wewe unaniita, hajui. Lakini Eli alijua hiyo ni sauti ya Mungu. Haleluya! Twende katika Luka 10 mstari wa 35. Msomaji 35 anzia hapa.
Luka Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 35. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Amina. Hapo tu. Ya Msamaria mwema. Yesu mwenyewe ndio Msamaria mwema. Na alipo sasa sisi ndio wale wagonjwa waliowachwa njiani katika hali ya maututi. Na ukiwa umewachwa njiani katika mahali ya maututi, Yesu akaja akakuokota, akakupa akili ukafika hapa. Ulipofika hapa, wao hukuja hapo ukapata tu hapa hakuna mlinzi. Ulipata hapa mlinzi wa hii guest, maana tuko wageni hapa. Neno nasema sisi ni wageni. Sasa ulipata mlinzi wa hii guest. Na sasa huyu mlinzi ndio katika majeraha yako. Nani alikuja hapa akiwa hana majeraha? Sisi sote. Katika majeraha yako huyu mlinzi ndio alipewa mamlaka, akapewa dinari 2. Dinari 2 akapewa hii kitabu Old Testament na New Testament, na kuna mengine hata hajaandikwa katika hapo. Huyo huyo mlinzi anatumia akili yake ili upate kupona. Kuna mengine hata hayuko hapo, yeye mwenyewe anajua mahali anayatoa ili uwe katika hali ya usalama. Mlinzi ni nani? Mchungaji. Ukija hapa, ukitoka nje katika dhambi, majeraha umebeba, unaingia hapo, utapata mlinzi wa kukuosha na kukupatia chakula na maji moto. Utapata mlinzi wa kukupa moyo ili usimame na uwe binadamu kama wengine na uwe mteule kama wengine. Haleluya! Je, ungekuja ukapata nyumba hii hakuna mlinzi? Ungesimama ungepona? Yesu, kwa nini Yesu alitamani ule mlinzi? Kwa nini Yesu mwenyewe hakuchukua ule mtu aliyopigwa na akasema, mimi sasa nitakuwekelea mkono, utapona mwenyewe, utasimama mwenyewe, na maana mimi ndio nina uwezo. Kwa nini alimpeleka kwa mlinzi? Kwa sababu ni watu wameteuliwa kwa ajili, kwa sababu ya hiyo kazi. Walinzi wote wa magesi wameteuliwa kwa hiyo ili waponye wale ambao wako katika hali ya maututi. Haleluya! Akasema na mengine utakayetumia mimi, Yesu akija anamlipa. Mlinzi hakwambii nilipe. Mlinzi hasimami na kuambia mimi ndio nimekuponya lipa. Anategemea aliyempa hiyo kazi amalize salama, alipwe. Haleluya! Kwa hiyo kanisani tujue hiyo ndio iliyoko katika kila pasta ukienda. Ukitoka hiyo ndio kazi yake. Ukiingia hiyo ndio kazi yake. Anakulinda, anakuombea, saa ingine hata anajinyima, anaona huyu hayuko sawasawa, anasimama na wewe. Haleluya! Mnanielewa hapo? Pole pole tu mnielewe. Twende katika Methali sasa. Methali 22:15. Ya mlinzi nimemaliza hii.
22:15.
22.
Nitasoma Methali 22 mstari wa 15. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Yeye awaoneaye maskini ili kuongeza mapato, naye ampaye tajiri hupata hasara.
Ile moja tu ndio nilitaka, ujinga. Nikisoma hiyo andiko, ujinga umefungwa moyo wa watoto, watu wataangalia kama watoto wako. Siongelee juu ya watoto. Sisi ni watoto. Na ujinga umefungwa ndani ya akili zetu. Na huo ujinga lazima Yesu atumie fimbo utoke. Haleluya. Sisi ni watoto. Tumekaa na ujinga mwingi sana. Maana hatuelewi, hatutaki kufunguka macho yetu na masikio yetu tukaelewa na tukafanya kazi ya utu ya mtu mzima. Tunataka kuwa warithi lakini bado tuko watoto kila siku. Utarithi kwa nani kama wewe ni mtoto ambao huwezi kuelewa? Tutashindwa kurithi kwa maana tumebaki watoto siku zote za maishani mwetu. Na hiyo urithi, hiyo ujinga inaongelea kila mtu hapa, mimi nikiwa ndani. Inafaa tuondoe ujinga ndani yetu. Mjinga husemaje? Mungu hayuko. Lakini mjinga mwingine husema hata kama hayuko hata kuja leo, wacha nikae. Mjinga husema nini? Mimi nimeokoka, lakini Yesu mwenyewe anajua vile nitaishi. Haleluya! Kwa sababu siwezi kurekebisha matendo yangu mabaya, kwa sababu Yesu alishaniokoa, ashaniokoa. Si hivyo? Kaa ukae kama mtu mzima, utembee kama mtu mzima, uishi kama mtu mzima. Haleluya! Yesu anasema nimeweka njia mbili mbele zenu, chagua ile njia nzuri. Yesu hakuambii chagua, hakuambii fuata hii. Wewe mwenyewe ukiondolea ujinga utatafuta njia nzuri ambayo inafanya nini? Itakusaidia kule mbele. Mtu anifungulia andiko linaposema mwanamke mjinga huvunja nyumba yake na mikono yake miwili. Ni Methali ngapi? 30.
Mithali 14:1 inasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Ehe. Ehe. Amina. Nimeongelea juu ya mwanamke aliye mwerevu kujenga nyumba yake mwenyewe taratibu mpaka itakuwa. Mjinga hufanya nini? Huvunja. Naongea juu ya mwanamke ama naongea juu ya sisi wanawake? Sisi ni wanawake. Sisi sote tunachukuliwa kama wanawake, maana sisi wote ni wateule. Sasa wewe uwe mwanamume uwe mwanamke, ukiwa mjinga utavunja kile Yesu aliweka moyoni mwako peke yako.
Amina.
Hakuna mtu ataingia ndani ya moyo wako avunje. Hata kama uko na mke mjeuri namna gani, huyo mke hata kuvunjia kile kiko ndani ya moyo wako, ni wewe mwenyewe na unyonge wako. Tunakuwa tuna mazoea ya kusema huyu fulani atafanya imani yangu irudi nyuma. Si yeye anafanya, ni wewe unyonge wako mwenyewe unaregesha imani nyuma. Maana kama wewe hutaki kurudi nyuma, kwa nini usipate ujenge nyumba yako mwenyewe na hekima yako? Hekima tuko nayo, ulipewa hekima. Omba hekima ujenge nyumba yako, lakini hakuna mtu atavunjia mwingine. Awe mama, usiseme huyu mzee wangu atanifunjia nisiende kanisani. Ni ujinga ulioko ndani yako, haujapata kiboko. Ndio unasema huendi kanisani kwa sababu mzee wako hajasimama kidete, hajasimama sawasawa. Ni ujinga uko ndani ya moyo wako, unakuregesha nyuma. Unataka kiboko ya Yesu.
Amina.
Kwa maana kama wewe ni mwerevu utaijenga ile nyumba. Yesu yuko ndani yako, amekupa werevu. Lakini kama wewe utakuwa unamwangalia ule na umeona ule yuko na ujinga na wewe pia uko na ujinga, mtafanana na nyote, nyumba zenu mtabomoa, wewe utabomoa na yeye atabomoa, mtaenda wapi? Jahanamu nyote. Kwa hivyo Kulaumiana inaitwa kunung'unika, ndipo kuna wafanya dhambi inakuwa nyingi. Wewe utalaumu fulani, fulani atalaumu, fulani ndio hafanyi vizuri, fulani. Hakuna mtu hafanyi vizuri. Yesu akisimama utafanya vile yeye anataka, lakini ukinung'unika ndipo utaletewa magonjwa, utaletewa shida. Wana wa Israeli walinung'unika jangwani kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mana. Neno lilikuwa linakuja na nini? Waliletwa nini? Nyoka ya sumu ikawauma. Na nyoka ya sumu ilipowauma, waliomba, waliambia Musa, tuombee nyoka ya sumu itoke kati yetu, kwa sababu walinung'unika. Tuombee nyoka ya sumu itoke kati yetu ili tuwe salama. Je, Mungu akawaambia siondoi, isipokuwa nawaletea nini? Nawaletea nyoka ya shaba, angaliaye atapona. Nyoka ya sumu haikuondolewa, lakini ukikataa kuangalia nyoka ya shaba ulikuwa unaumwa, walikuwa wanaumwa. Kwa hivyo wewe badala ya kunung'unika, tuangalie Yesu msalabani, useme Yesu, nifanye nini sasa, niongoze. Kwa nini unung'unike nyumbani kwako? Kwa nini ulete manung'uniko ambayo italeta magonjwa, italeta vitu vibaya mbaya, italeta mawazo mabaya? Kunung'unika. Mimi sasa hii, mimi sasa hii, mimi sasa hii. Wamama sana sana tuko na hiyo kunung'unika. Kunung'unika kuko kwa wamama. Mimi nilikuwa nifanye hii, lakini sasa hii siwezi kufanya, maana ule mwenzako hata hana kitu cha kunisaidia nacho. Tayari umenung'unika, umemlet down. Ningekuwa ningeenda huku, lakini sasa ule mwenzangu alileta vikwazo vingi, nikaona sasa mimi nimeokoka, sitaki vikwazo. Urongo. Umeokoka ushinde vikwazo kupitia kwa Yesu. Hukuokoka hutaki vikwazo, viko havitatoka, havitawajana kuwa duniani. Na utashindaje? Utashinda kwa nyoka ya shaba. Tunasema magonjwa, magonjwa, magonjwa. Hakuna magonjwa hapa duniani iko. Yesu hakutoa magonjwa. Yesu hakutoa ubaya. Ubaya tunakanyaga, tunakanyaga. Lakini tunashika tu kila ukisimamapo, mimi nimeona magonjwa, nimeona ubaya. Nani alikwambia Yesu alitoa magonjwa? Nani alikwambia ukiokoka Yesu atakuondolea hayo utaona? Kaa nayo, angalia msalaba, angalia nyoka ya shaba upate kupona na yale yako tu. Haleluya! Kwa hivyo tusinung'unike na vile vitu Yesu aliwacha vikae ndani yetu. Ni hivyo, ni lazima vikae hapo, maana hivyo ni vitu vya dunia. Magonjwa ulikuwa unataka ondoa, apeleke wapi? Niondolee magonjwa Yesu, niondolee, apeleke wapi? Magonjwa ni ya dunia, haipeleke wapi na ni ya hapa? Niondolee mahangaiko hii, mahangaiko ni ya dunia, apeleke wapi? Mbinguni. Haikai mbinguni, ni hapa hapa dunia ndio itachoma na ishia hapa duniani. Haleluya! Ya ushindi ni Yesu aliletwa, tumtazame yeye, tumtazame yeye ili tupate ushindi. Ndio aliletwa ili apishane, agongane na hiyo vitu. Kwa hiyo wapendwa, tunapoishi tuishi tukiangalia mlango wa pekee, maana Yesu alisema ukitaka kunifuata lazima ujikane. Kuna kitu kimoja hapa katika manyumba zetu tunasahau na kimeendelea kusahaulika miaka nenda rudi sasa. Maombi ya nyumbani, nyumbani kwako na familia yako ni muhimu sana. Inaitwa HBC, Home Bible Studies ama Home Bible Church. Sasa hii Home Bible Church, kama wewe uko nyumbani, wewe uko na familia yako, mtoto wako na bwana yako, kwa nini saa ingine mkishamaliza kula mchukue Biblia, Bwana leo wewe ndio utasoma na mimi nitaimba. Hiyo ni kanisa limetosha. Bwana, nyumba yako iwe na ushirika na watoto wako na mume wako. Wale wamekataa, hata tu na mume wako anasoma neno, wewe unasoma, wewe unaimba nyimbo moja, mnaomba pamoja. Uone vile mtapiga shetani, hata shetani atakuwa anapita kwa hiyo nyumba akisema Mwenyewe analia kutoka nje, kwa sababu ya kile kiko katika kati yenu ni kihatari zaidi, hatuwezi kugusika. Msiwe mtu mnakaa na story tu, alafu ikifika wakati wa kulala mnapapata maombi, mnasema amen, tumelala na leo nimechoka. Msiseme mimi pia najua vile nafanyanga, nimechoka leo, Yesu nisaidie nilale salama. Amina. Lakini kama tutakuwa na ushirika ule ule ulianza katika shamba la Eden. Yesu, Mungu alianza ushirika na Adam, lakini Adam akavunja kupitia kwa mke wake. Maana Adam baada alikuwa anangojea Mungu aje wafanye ushirika, lakini mke naye ameenda amepapara papara, ameenda amekula tunda na ameshapeana. Sasa Adam vile atakataa na uwezo, alikuwa nguvu alikuwa ashanyang'anywa, sasa hawezi kukataa. Lakini kama angekuwa hakutamka ile mambo ya mfupa wangu na nyama yangu ni nyama yako, nguvu zake zingekuwa ziko kwake tu, na angekataa, angekuwa na nguvu za kukataa kumwambia shauri yako, kama wewe mwenyewe umekula, umekula wewe. Lakini hakuweza kwa sababu nguvu alikuwa saa hiyo yeye mwenyewe amesurrender. Haleluya. Ni kama Esau alisurrender, alisurrender ukubwa wa Yakobo. Alikuwa na nguvu tena, haikuna tena nguvu. Sasa Adam alisurrender mambo yake, alisurrender kwa mke wake na akampa ukubwa kuliko yeye, ndio ule aliyetangulia kula akampa na yeye, na yeye haungekataa kwa sababu nguvu zilizokuwa ndani ya ule ni mzito kuliko zake, ndiposa alikula na akanyamaza. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, neno la leo ni kutii katika wazazi wetu, katika nyumba zetu na katika kanisa. Jinsi wewe unapotii ule mume wako, ndipo utatii bwana wako wa neno, yani wa kiroho. Baba wako wa kiroho utamtii hivyo hivyo vile unatii mume wako. Uwe mzee kama mimi, uwe mzee kama mimi, sikiza neno la baba yako zaidi. Haleluya. Wana wanane walisema hatuwezi kugeuka, maana baba yetu alituambia nini? Tusinywe divai wala tusile kitu chochote wala tusile hiki na hiki, lakini tusijenge hata manyumba. Lakini sasa walienda Yerusalemu kwa sababu ya nini? Nebukadneza alikuwa tayari ashawafukuza huko, ndio walipatikana Yerusalemu, na wakawaambia hatutakula vitu vyenu, ingawa tumekuja huku, hii chakula yenu sisi hatutakula, divai yenu sisi hatukutakunywa. Kwa nini? Kwa sababu tuliambiwa tusile na hatujawahi kujenga nyumba, sisi tuishi kwa mahema tu. Kwa hivyo walitii na likajengeka ndani ya moyo wao. Na sisi tukitii yale mtumishi anayewekwa mbele yenu kama pasta anayewafundisha na mkatii neno lake, mtaenda mbali. Haleluya! Mtaenda mbali. Shetani hata wagusa hata waluzi, wajua shetani ndio shetani aliingia. Kwa nini aliingia na akampatia hivi maarifa na maarifa na Yesu akatumia? Kwa sababu aliona vile kiburi kilikuwa kwa hivi. Hivi wakati alipoambiwa tu wewe ni nyama yangu na wewe ni mfupa wangu, sasa hivyo mimi pia sasa nitakuwa sasa mimi. Hivyo akaanza kuwa na kiburi ndani ya moyo wake, na kiburi kikafanya nini? Kikamfanya aingie katika majaribio. Ndipo sasa kanisa ya saa hii na mama na baba wa nyumbani, mzee akikwambia mume wangu, mke wangu, sasa wewe ushakuwa mwaminifu sana, nitaanza kukupatia mambo mengine ambao utaanza kusimamia. Badala ya kushukuru Mwenyezi Mungu akupe hekima, wewe utaanza kusema sasa hapa ni sehemu yangu, utasimamia hii, wewe usimamia huko. Kuku itakuwa hata kwa nyumba mzee amenunua, wageni wamekuja, ni kwa vile wewe unasimamia upande wa jikoni na hiyo kuku ni ya mzee, labda hujui ni ya nini, unaenda unaichinja. Mgeni amekuja nifanye nini?
Unachinja. Mzee akija, ile kuku yangu nilileta, nilichinja kwa sababu wageni walikuwako na sasa ningefanya nini kwa jiko? Hiyo kiburi. Hukumuuliza, hata mkatafuta njia nyingine kumuuliza wewe ulichinja hiyo kwa sababu ya nini? Mamlaka. Wa mama, tukipewa mamlaka tuache kiburi ili nyumba zetu tujenge. Mzee amekupa mamlaka, amekupenda. Wacha kusema na mimi nimependwa kwa sababu mzee ni mtu wa kanisa ndiye ananipenda. Huyu mzee wangu wakati alikuwa haendi kanisani alikuwa hanipendi hivi, lakini saa hii amerekebishwa tu kanisani. Yaani uamini amekupenda na moyo wake, unasema ni kanisa ndio lilisababisha akupende. Kanisa haliwezi kusababisha mtu akatenda kitendo kizuri. Kitendo kizuri chatoka ndani ya kilindini ya moyo wake. Kwa hivyo ukiona amekupenda, wachana na mambo ya kanisa, shukuru. Maana yale ya kitambo amewacha, wachana nayo kusema ni yale ya kitambo ndio iko ndani. Shukuru. Na usiseme kanisa ndio nini. Je, akuacha kanisa hata kupenda hivyo? Basi tuache kusinzia. Wakati tunapoangalia mambo mengine negative, mambo mengine inatulemea. Kwa hivyo wapendwa, tukae na tuelewane katika nyumba zetu. Kitu cha kwanza, maombi isikosekane katika nyumba yetu. Kitu cha pili, ushirikiano katika neno lisikosekane katika nyumba zetu. Ili mkitoka kule mkija hapa, nyinyi ni wembe, mnakata tu. Hakuna kusema hapo mimi sijasikia. Mlianza kupractice mkiwa kule manyumbani. Kwa hivyo wapendwa, tuwe watakatifu kuanzia kwa manyumba zetu, na tukija kanisani tuonyeshe hiyo utakatifu. Kitu cha pili, heshima tuwe nayo ya hali ya juu. Tuwe tofauti. Siku zote namwambianga tusiangalie kama kanisa zingine, tuwe tofauti. Kuwa tofauti ni wewe, mienendo yetu iwe tofauti. Kuongea kwetu katikati ya watu kuwe tofauti. Kuvaa kwetu kuwe tofauti. Angalia kwetu kuwe tofauti. Tusiwe watu wakienda wakisema hey, na wewe pia una hey. Hapana, tuwe tofauti. Hata tuko katika umati wa mataifa, unaonekana tu wewe uko tofauti. Wewe uko tofauti, hata mtu akitoka kule anasema ule si wa hapo. Kwa hivyo inatakana tujifunze kuwa tofauti, wapendwa. Mambo ya masengenyo iliisha, na mimi nashukuru. Saa hii naona wamama wanametameta. Hakuna mama anasimama hapa ila akisema nililala nikaumwa mgongo nikaumwa nikaumwa. Nani aliwakwambia uende kwa masengenyo? Hakuna. Saa hii tunarukaruka. Nililala shetani. Hakuna mama saa hii anasimama na kupiga mguu chini kukemea shetani. Kwa sababu ya nini? Nyinyi wenyewe mlikuwa mkaribisha na mnakuja kumfukuza na kuuliza niende wapi? Niende wapi na niko na wewe? Kwa hivyo sasa wamama, mimi nashukuru kwa maana tumeenda hatua, tuko na hatua. Kwa hivyo wapendwa, naona nimefika kingoni hapo, mambo ile nimeongea, Mungu atusaidie.